5 kwa klabu kama ya Simba, yani sio mchezo. Yani ni kitu kikubwa sana kama kweli ni sahihi, ni kitu kikubwa sana.
Iko hivyo. Unadhani kuna usahihi hapo ama tulikuwa tunataka kuikuza brand?
Na mojawapo kukuza brandi, hiyo ni majukumu tu ambayo wamepewa, lakini kitu ambacho kwangu mimi nakiona kwa Simba inaweza kawa ni sahihi hiyo bilioni 5 kutokana tuna mechi walizocheza. Ukiangalia na CAF juzi kati walivyotoa kwamba Simba ndio klabu ambayo inaongoza kuangaliwa sana katika mechi ambayo dhidi ya Al Ahly na dhidi ya AS Vita, unaweza kuona kabisa watu wanaiangalia Simba kwa sababu sasa ni Simba ni timu tishio, moja wapo ya timu tishio Afrika. Ndio hata mwenyewe huyo kiongozi amesema kwamba ukichukua timu 10, 12 hadi 20 Simba hawezi kuikosa. Simba hawezi kuikosa. Kwa hiyo
Na ninakaa nafasi ya kwanza pale Simba.
ikiwezekana inaweza kukaa nafasi ya kwanza.
Inawezekana Simba ni kubwa kuliko Al Ahly.
Inawezekana. Kwa ufupi hapo ni vitu tofauti. Al Ahly na Simba ni vitu tofauti kabisa.
Yaani unataka kuniambia fainali ya Al Ahly na Mamelodi Sundowns inaweza ikaangaliwa zaidi, isiangaliwe zaidi ya fainali ya Simba na RS Berkane?
Ujue kwa ufupi unaweza kusema kwamba inategemeana na performance ya klabu mpaka iliyopo na mambo aliyopitia. Kama Simba ameanza katika michuano fulani, ameenda na performance nzuri mpaka anafika finali, anakuja kukutana na giant mkubwa, lazima itaangaliwa, lakini hawezi kubeza su Mamelodi su anacheza na nani Al Ahly ukasema kwamba Simba ndo atampita. Hicho kitu hamna.
Yaani kwamba Simba ndo itakuwa itaangaliwa na bilioni 10 siku hiyo.
Simba
Alafu huku watakuwa waangaliwa watu.
haina guarantee, lakini sasa
Manake Afrika yenyewe sijui hata tukaonga.
ndio hicho kitu sasa. Haina guarantee, yani all in all, takwimu zilizotolewa tuweze kuziheshimu, lakini tutazifuatilia mpaka tujue kabisa bilioni 5 ni kweli au si kweli, kwa sababu hatujui kwamba utafiti huo yani ujue
Umefanywaje fanya? Michael,